Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, katika show yako maridhawa ya Street Quiz uliohimisi, ni muda mrefu hatujaonana, hatujajuliana hali, haujafurahi, haujaelimika, lakini nikujuze tumerudi baada ya kuwa na mambo ya hapa na pale, lakini nini kilikuwa kinasababisha tutakujuza. Lakini mtangazaji wako Ismail Muhammad niko mbele yako kukujuza swali letu la leo, na swali letu la leo linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofiwa Nabii Khadija radhiallahu anha kama mke wake wa kwanza, mke wa pili aliyomuoa anaitwa nani? Mke wake wa pili aliyomuoa anaitwa nani? Jibu lake anaitwa Sauda bintu Zam'a. Sauda bintu Zam'a radhiallahu anha ndiye aliyokuwa mke wa pili aliolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tayari tushalijua jibu. Ongozana nami sasa hatua kwa hatua tuone, je, hili watu wanalijua. Na hapa namuona kuna shekha anakuja. Bwana, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Safi kabisa.
Naitwa Ismail Muhammad. Naitwa nani?
Ali.
Bwana Ali. Ali Mpemba, Ali nani?
Ali Saidi.
Ali Saidi.
Yeah.
Jina kubwa hilo.
Yeah.
Kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Na wewe najua huwezi kukosa. Ishika kabisa zawadi. Ukishindwa unaifanyaje?
Naikosa.
Unarudisha wewe.
Yeah, sawa.
Swali letu la leo linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa, si ndio? Alioa mke wa kwanza akafariki Bi Khadija. Mke wake wa pili kumwoa anaitwa nani?
Hapo nimesahau kidogo.
Umesahau? Umesahau au hujui?
Kwa hivyo hivyo tu.
Arudisha mfukoni. Inauma lakini utafanya, nakupa elimu.
Yeah.
Anaitwa Sauda bintu Zam'a. Sawa?
Sauda.
Elimu umepata hujapata?
Nimepata.
Shukrani. Sheikh, salamu alaykum. Bana njoo. Allahu Akbar. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Mzima?
Nashukuru Mungu.
Za siku?
Safi kabisa.
Kwema bwana?
Alhamdulillah.
Haya, naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
Mimi naitwa Asmani Mlisho.
Asmani Mlisho.
Ndio.
Kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa nachukua hii bwana. Sawa sawa?
Haina shida.
Swali letu la leo linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mke wa kwanza akafariki.
Ndio.
Akaoa mke wa pili, si ndio?
Ndio.
Yule mke wa pili anaitwa nani? Mke wake wa pili kumuoa Mtume anaitwa nani baada ya Bi Khadija kufa?
Hiyo kidogo imenipita kidogo.
Imekupita?
Imenipita shehe wangu.
Sasa imekupita, unaifukuzia kwa mbele au ndo hujui?
Yaani kiufupi sijui.
Hilo ndo jibu. Sababu hii nakumbuka mimi chuo ilifundishwa na mwalimu alikuwa anaitwa Bahaji.
Ndio. Sawa.
Wewe ulikuwa umesinzia?
Ni kweli nilikuwa nimelala kabisa.
Kwa nini?
Usingizi.
Sasa tumekuambia ukikosa tunakupa nini? Elimu.
Ndio, ndio.
Sawa, haya. Jibu letu bana anaitwa Sauda bintu Zam'a.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Endelea kuangalia Buko Media.
Haina shida.
Haya.
Haya.
Naam, kwa mbele yangu hapa ninaye Sheikh. Allahu Akbar. Assalamu alaikum.
Vipi hali?
Salama, kwema?
Kwema, vipi?
Naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
Mimi naitwa Mabovu mtafutaji.
Mabovu mtafutaji.
Yes, yeah.
Unatafuta nini?
Hela.
Hela zitafutu zipo tu.
Hela na maisha zina.
Haya, sasa mimi nakuuliza swali.
Niulize.
Show yako hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu.
Swali gani?
Chukua ishike kabisa. Ukikosa unafanyaje hiyo?
Nakosa.
Ukikosa swali Unairudisha kwangu.
Nakosa zawadi.
Hapo nimekuumeshika tu.
Nimeshika.
Utaamua wewe baki kwako au irudi?
Nirudi kwangu.
Swali letu la leo linasema hivi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya mke wake wa kwanza kufa alioa mke mwingine wa pili anaitwa nani?
Ash, kwa jina nimelisahau.
Ila unamkumbuka?
Namkumbuka lakini
ila jina ndio umemsahau. Sasa unamkumbuka nini? Maana yake sura pia hujamuona.
Sura sijamuona.
Bana, mbona kama unaificha hemu?
Kwani na nini kaka?
Ina hela. Ina hela.
Basi nimekosa.
Umekosa. Inauma.
Inauma sana.
Alafu jua lilivokali.
Swala hadi kijasho kinatoka.
Pole bwana. Nakupa jibu. Jibu bwana inaitwa Sauda bintu Zam'a. Sawa?
Yeah.
Si umepata elimu?
Sauda binti Zaha.
Umepata elimu hujapata?
Pata elimu ya.
Ngoja tumwahi shekhe pale. Huyu hapa hizo. Salamu alaykum. Vipi hali?
Safi.
Naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
Joni Joni.
Joni Joni. Bana, Joni Jo.
Au Joni Jo. Yeah.
Bwana Jonijo, niambie vitu viwili tu unavyovipenda kwa Waislamu, utamani vijana wa Kiislamu waviache,
Vitu viwili. Cha kwanza natamani wafanye ibada, yaani wasiache kufanya ibada.
yaani wasiache kufanya ibada.
Hiko cha kwanza natamani sana, lakini cha pili natamani kwa wale vijana waliofikia kwenye wakati au umri wa kuoa wafanye nusura kwa kuziepuka zinaa.
Ushaoa?
Mimi nimeoa.
Vijana wa Kiislamu, Bwana Jonijo ndugu yetu anawaambia moja ya vitu anavyopenda kwa Waislamu, mzidishe kufanya ibada, lakini vijana ambao hamjaoa oeni, ukizingatia kwa Waislamu kuoa ni jambo rahisi kabisa.
Jambo la heri, alafu wanafanya nusura. Wanaepuka zinaa, wanaepuka machafu, wanaepuka maibilisi mpaka wanne.
Tena wamewekewa mpaka wanne.
Sasa mtu hata huyo mmoja tu hana. Mimi
Sasa vijana wa Kiislamu wanakusikiliza, waambie
ndio niwaambiaje sasa?
waambie sasa waoe, wafanye.
Mimi nawaambia kwa wale wenye uwezo waliofikia muda au umri wafanye nusura kwa niaba ya wao wenyewe kunusuru nafsi yao na kuweka amali njema, na kingine wasisahau kufanya ibada, maanake ibada ndio nguzo moja muhimu sana katika Uislamu.
Sawa, shukrani bana.
Amina, asante.
Huyu ndugu yetu Joni ameamua awape usia huo ndugu zake Waislamu. Naam, salamu alaikum. Vipi hali?
Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Isam Juma.
Islam Juma. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa na kunyoa kipara.
Hapo kwenye kunyoana hapo ndo mtihani.
Utakunywa kipara? Basi ukikosa nakupa elimu.
Sawa.
Swali letu la leo linasema hivi, swali jepesi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi nakumbuka ili uwezo ukakosa chuo ndio ulikuwa unapiga dufu kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa mke wa kwanza Bi Khadija, sawa, akafa, akaoa mke wa pili. Huyo mke wa pili nitajie jina lake tu nikupe hela.
Yeah. Bi Halima.
Ha?
Halima.
Umeamua au ndo yeye? Kama umetaja jina la bibi yako hilo.
Hamna. Nahisi ndo hilo hilo.
Ndo lilosoma chuo. Wewe si ustadhi wako aitwa Bahaja au Ali Mpemba?
Ustadhi wangu mimi anaitwa Kidingi.
Kidingi. Aya, alikufundisha hiyo.
Sema sikusoma sana.
Ulishia sura gani?
Mimi hata alhamdu sijafika.
Alifu.
Alif naijua.
Nisome alifu mpaka ba. Nisome alifu mpaka ba.
Alif B T F J H E.
Tuendelee mwanangu, unatiririka. Kumbe ukipewa msikiti unaswalisha vizuri tu.
Hamna.
Sasa nakupa jibu. Bana, jibu bana inaitwa Sauda bintu Zamaa. Sauda, hilo ndio jibu lake, sawa?
Binti Zama.
Tujitahidi kuswali. Au nikuulize swali rahisi.
Niulize.
Nitajie swala yenye rakaa moja. Hilo pia likushinda uniaibishe.
Swali yenye raka moja.
Swala faradhi yenye rakaa moja haraka haraka sasa.
Kipengele.
Kipengele, wewe unajua rakaa ngapi? 7.
Raka 4.
Aha.
Raka 2 Ijumaa.
Ijumaa lazima uswali, ule msikiti unaoswali siku na ubwabwa.
Hamna.
Sasa
Msikiti si huu hapa huu.
jitahidi bwana, fanya ibada, sawa?
Sawa.
Haya. Na mpenzi mtazamaji, bado hatujapata. Subiri bwana hapo, subiri. Subiri dereva, subiri kidogo bwana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama kwema.
Naitwa, ngoja nisimame kwa hapa ndani. Dereva kidogo. Naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
Ismail Muhammad.
Yani unaambia tufanane majina mpaka baba.
Sasa tufanyeje? Zakati ndio jina lako umeniambia.
Haya, mimi naitwa Ismail Muhammad, wewe unaitwa nani?
Nani mimi? Mimi naitwa Muhammad Nurudini.
Muhammad Nurdin, jina zito hilo.
Jina kubwa shekhe.
Kipindi hewani ni Street Quiz. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi ya fedha, nakupa fedha yako hapa hapa. Ukikosa nakupa elimu. Raha sio raha. Swali letu la leo linasema hivi: Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mke wake wa kwanza akafariki, mke wake wa pili anaitwa nani? Mke wake wa pili anaitwa nani aliyomuoa Mtume? Umelisikia swali au nirudie?
Nimekusikia mke wake wa kwanza kafariki.
Bi Khadija.
Akaja akaoa mke wa pili.
Jina lake nikupe lako.
Jina lake anaitwa Bi Mariam.
Takbir.
Allahu Akbar.
Wewe una confidence wewe, ila umekosa. Aitwi Mariam, maana umeamua.
Anaitwa nani?
Shida unamtaja jirani yenu, mimi nimekuambia.
Anaitwa nani sasa ndo niambie.
Nakupa elimu sasa. Anaitwa Sauda bintu Zamaa.
Sauda
Bintu Zama.
Sasa nataka kuna vijana wanakutazama pale dunia nzima, waambie umuhimu wa kusoma dini yao.
Da, yani umuhimu ni mkubwa kabisa kutokana na vipi, kuna majambo kama ya kazini, vitu vingine nini, Mungu anakusupport, si unajua mambo yako yanakuwa yanaenda sawa. Lakini ukijitia kwamba wewe hujulikani dini gani, mambo yako hawezi kuwa sawa. Utakuwa kijana Firauni, utakuwa kijana ambaye hueleweki.
Nyoki. Utakuwa nani? Umetaja Firauni hapo.
Yaani kijana ambaye hueleweki, si unajua Ndo hao sasa.
Ndio aitwa kijana Firauni.
Yaani unakuwa hueleweki, lakini kwamba ukiwa unamwabudu Mungu, si unajua kwa dini yako ya Kiislamu, mambo yako yanakuwa yanaenda sawa, mambo yako yananyoka, au sio bwana? Vijana wenzangu nawashauri tumuombe sana Mungu kwa bidii. Leo tupo, kesho hatupo, tunaenda kujibu nini tunapoelekea? Tumuombe sana Mwenyezi Mungu.
Haya bwana, asante bwana.
Asante sana shehe.
Haya bwana, Bwana Muhammad Nuruddin. Bwana abiria anawatangazia ruti hii. Hii ruti wapi?
Hii hapa Makumbusho Buza. Gari Kaburu.
Makumbusho Buza. Gari ukiona mbele imeandikwa Kaburu.
Kaburu hiyo hapo hiyo mbele Kaburu.
Ukiona gari imeandikwa mbele Kaburu ndo gari sahihi.
Kaburu ndo hiyo.
Kameramani ichukue mbele kabisa.
Ndo hiyo gari inaitwa Kaburu.
Ndo gari ya kupanda hiyo, zingine zote acha.
Hii ndo Kaburu, ina neema zote. Ukipanda humu full wifi, IC ipo, TV kipo.
Hivi nikuulize swali. Ikitokea mtu bahati mbaya au ishe kutokea hiyo mtu kiukweli hasa nauli yake kapanda kaibiwa au haioni?
Usiongee hivyo, umetoka kumpakia dada Makumbusho bure, hana hela.
Basi
Na nilikuwa na mpango wa kumuomba namba nimuoe, lakini mambo yameingiliana.
sasa utaoa wangapi?
Shehe, si unajua sunna hata watano dini yetu ina wanne wanne.
Mwisho wanne. Haya bwana, safari njema.
Nikikute wapi?
Ninaye ustadhi hapa shekhe mwenye ruti ndefu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam heri.
Vipi hali shekhe?
Ah, kama kawaida.
Mzima?
Kabisa.
Baridi au joto?
Kabisa. Ah, kabisa.
Naitwa Ismail Muhammad, naitwa nani?
Naitwa Makunja Makunja.
Makunja Makunja.
Naam.
Mtumbadi.
Ah, sio mtumbadi shehe.
Shekhe.
Naam, naam.
Mwanangu umenitajia jina kibabe kabisa, Makunja Makunja.
Makunja Makunja. Si unajua Bantu sisi.
We Mbantu.
Na
Kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa bwana Makunja Makunja.
Niulize.
Swali letu la leo linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mke wa kwanza Bi Khadija akafariki, akaoa mke wa pili. Huyo mke wa pili jina lake uchukue fedha yako.
Ah bwana. Mke wa pili Safia.
Safia. We mtu kazi sana. Takbir.
Ah bwana, hebu kwanza nipe majibu kwanza sasa hii.
Takbir.
Allahu Akbar.
Bana umekosa.
Ndio.
Umekosa, haitwi Binti Safia wala hiyo, umechemsha kabisa. Anaitwa Sauda bintu Zam'a. Sauda?
Sauda bintu Zam'a.
Au nikuulize swali rahisi rahisi.
Ah,
Basi pote la pote, soma dua kuingia chooni.
Ah, bismika Allahumma inni wabika wa moto. Ah, sikia. Bismika Allahumma inni wabika wa moto.
Hilo faili umelichanganya. Faili imecorrupt.
Ah, imecorrupt shehe.
Ni Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wewe umesoma ya kulala.
Kwa nini sasa shehe unichanganye?
Ndio maana ukilala unajikojolea kwa sababu unachanganya dua.
Bismika Allahumma inni minal khubuthi wal khaba'ith.
Bismika Allahumma mutu ahya ya kulala.
Bismika Allahumma inni wabika wa mutu.
Unachanganya.
Mimi nachanganya shida nini?
Nyaya hapo zinapiga shoti.
Zinapiga shoti, shida tupitii.
Pitia basi madrasa sawa.
Madrasa.
Ustazi wako Alimpemba, si ndio? Si yupo?
Sio Alimpemba.
Nani Bahaji?
Matanza. Matanza.
Matanza.
Naam, naam.
Basi soma. Simwangushe mwalimu.
Haina kweli.
Haya. Na mpenzi mtazamaji, tunaye mama yetu hapa anauza. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Ah, salama.
Kwema.
Kwema.
Naitwa Ismail Muhammad. Unaitwa nani mama yangu au mama nani?
Naitwa Mashu.
Haya, kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unanifungia matunda ninayotaka.
Unafanyaje? Uliza sasa swali tu.
Swali letu la leo linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mke wa kwanza Bi Khadija akafariki. Si unalijua hilo?
Ndiyo nalijua.
Akaoa mke mwingine. Yule mke wa pili aliyomuoa anaitwa nani? Jina tu.
Bi Aisha.
Aliyekufa ni Bi Khadija na akamoa Bi Khadija tena.
Bi Aisha.
Bi Aisha. Mama una confidence wewe. Au unahudhuria mihadhara kina mama ya Sheikh Mbese?
Ah, nahudhuria.
Haya, takbir.
Allahu Akbar.
Umekosa.
Sijakosa.
Umekosa.
Si umesema takbir.
Ah, sasa si takbir nimetaka Tumtukuze Mungu, ila umekosa.
Ah, basi.
Nikupe jibu.
Ah, nipe.
Anaitwa Sauda bintu Zamaa. Sawa?
Sauda.
Bintu Zamaa. Huyo ndo mwanamke wa pili mama yetu kuolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ah, wa pili. Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa mama?
Sawa.
Haya, endelea kuangalia Buko Media.
Ah.
Naam. Mpenzi mtazamaji, naye Sheikh wangu hapa, salamu alaikum.
Ah, bana siwezi
Sheikh anasema yuko busy atasaga vidole. Ameniachia mimi kazi hapa nifanye. Juisi nikitaka unipi? Amenikimbia, ameniachia ofisi, anasema akitujibu atasaga vidole. Ukitujibu unasaga vidole. Haya bwana. Salamu alaikum. Bubu au kuku hapo. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Safi.
Naitwa Ismail Muhammad. Naitwa nani?
Naitwa Omari Hamisi.
Omari. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa?
Naam.
Umesema unaitwa
Omari Hamisi Masekela.
Omari Hamisi. Haya, swali letu la leo linasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mke wa kwanza akafa. Sawa?
Sawa.
Akaoa mke wa pili. Tutajie jina la huyu mke wa pili, nikupe zawadi yako.
Mke wa pili. Aliyekufa Hadija.
Safi sana, ndo huyo huyo.
Wa pili. Ah, wala amenitoka.
Umemtoka?
Amenitoka.
Hebu kumbuka bana, ngoja nikugonge gonge kichwa.
Ah.
Memory inagoma.
Ah, anitoka bwana, amenitoka.
Mimi nakupa jibu.
Naam.
Tumesema ukikosa nakupa elimu. Anaitwa Sauda bintu Zamaa.
Sauda binti Zamaa.
Zamaa. Ndo mke wa pili wa Mtume, sawa?
Sawa sawa.
Haya, unamwambia nini kijana mwenzako umuhimu wa kusoma dini?
Kijana mwenzangu namwambia asome dini, kwa sababu dini inaelimisha. Inakuweka na matendo maovu, unakuwa kijana mstaarabu. Ndio hivyo.
Shukrani sana.
Asante.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Vipi hali?
Safi.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Buko Media. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan.
Hassan. Kipindi hewani ni Street Quiz. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapata elimu.
Inshallah.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa mke wa kwanza Bi Khadija akafariki. Akaoa mke wa pili, sawa sawa?
Ndio.
Tutajie jina la huyo mke wa pili aliyomuoa, uchukue zawadi yako ya fedha.
Bi Aisha.
Watu wasije wanakutazama kule bana wakasema nimekwambia jibu, na wakati wewe umelitaja una confidence. Hebu litaje mwenyewe. Mke wa pili kuolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa nani?
Bi Aisha.
Takbir.
Allahu Akbar.
Bwana wewe umekosa. Yaani sio umekosa, umeingia kwenye tope.
Sawa. Allah.
Huyo kweli mke wake alimuoa, lakini sio huyo. Sasa mimi kwa kuwa tumeahidi kwamba ukikosa tunakupa nini?
Elimu.
Ukipata ungepata fedha.
Sawa.
Lakini kwa kuwa umekosa unapata nini?
Elimu.
Bure. Huyo bwana anaitwa Sauda bintu Zamaa. Sauda Elimu umepata hujapata?
bintu Zamaa. Nimepata.
Mimi kuna nafsi inaniambia kama nikuulize swali lingine ili nikupe zawadi tu.
Ndio. Sawa, niulize.
Ukilala, umelala usiku ukashtuka, ukaota ndoto mbaya, ukashtuka wa, alafu ukarudi kulala, ukaamka kwenda kuswali alfajiri, ukarudi kulala, unasoma dua gani?
Kul huwallahu ahad. Nisome?
Soma. Usome dua yote bwana.
Ngoja kwanza.
Chakula kijo.
Achana naye.
Chana hayo tena.
Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ndio hiyo. Bwana umekosa.
Ala.
Ukilala ukiamka uende ukatembea ulale tena, dua ya kulala ni ile ile, haibadilikagi, sawa?
Ndio.
Haya bwana, elimu umepata hujapata?
Nimepata.
Haya, kule kuna vijana wa Kitanzania na ulimwengu mzima wanakuangalia. Waambie, hebu zungumza na wadogo zako umuhimu wa kusoma dini. Vijana wengi wamesahau dini.
Bwana, vijana wenzangu, wadogo zangu, umuhimu wa kusoma dini ni mkubwa sana. Endapo utasoma utapata faida nyingi.
Shukrani. Mpokele mtu wa chakula.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji, tunafikia tamati ya kipindi chetu na bado sijapata mshindi. Kiukweli inaumiza, kiukweli inaliza, ila sina budi kutamatisha kipindi, kwani mwisho wa kipindi hichi ni maandalizi bora kabisa ya kipindi kinachokuja. Swali letu lilikuwa likisema, mke wa pili aliolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Bi Khadija ni nani? Jibu lake alikuwa anaitwa Sauda bintu Zamaa. Mimi na wewe tulilifahamu jibu, ila wengine hilo wamechemka. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad, naye kameraman wangu bora kabisa wa siku zote Bwana Yasini Buko. Assalamu alaikum.